Mtoto Abshir Salat ambaye aliandamana na mamake hadi hapa jijini amepelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo madaktari wameanza uchunguzi kubaini anaugua ugonjwa upi, kwani ngozi yake imekauka kupita kiasi. Abshir ni mmoja kati ya watoto ambao wanadaiwa kuathirika na ugonjwa huo katika eneo la Wajir. Mwanamume mmoja amefikishwa katika mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa na kukabiliwa na shtaka la kumteka nyara mtoto wa miaka 4 na kutishia kumdhulumu iwapo angelipwa shilingi 25,000. Kennedy Ogora Francis almaarufu David Nyang'au Ogedi alikabiliwa na mashtaka matatu ya utekaji nyara mbele ya hakimu mkuu Anastasia Ndung'u. Mshukiwa alikamatwa siku ya Jumamosi akinuiwa kumteka nyara Kennedy Micheni Mbaka karibu na eneo la Mishomoroni Kisauni. Mahakama iliagiza mshukiwa azuiliwe hadi polisi watakapokamilisha uchunguzi. Kesi hiyo itasikizwa hapo kesho. Ken Makoha, shabiki sugu wa kandanda ya shule ya upili ya Bukembe aliyesafiri akitumia baiskeli yake kutoka eneo la Bukembe kaunti ya Bungoma hadi mjini Lodwar, kilomita 405 kutoka kwake nyumbani, amerejea nyumbani kwa ndege baada ya kampuni ya ndege ya Skyward Express kumlipia nauli hadi mjini Eldoret. Hata hivyo, Makoha alielezea masikitiko yake baada ya serikali ya kaunti ya Bungoma kukosa kutuma gari la kumlaki katika uwanja wa ndege wa Eldoret baada ya kudaiwa kuahidi kwamba wangempokea kwa taadhima. Makoha alilazimika kutumia usafiri wa matatu hadi nyumbani kwake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.